Habari ndugu mtazamaji, mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Kajenjere TV, popote pale ulipo, mambo yako bulbul. Moja kwa moja ni kuombe uweze kusubscribe, kulike na kushare video zetu ili uwe wa kwanza kupata notification pindi tunapo upload video zetu. Kuna raha lakini pia kuna burudani ya kuwa wa kwanza kuhakikisha umetazama, alafu wenzio wanakuwa wa mwisho. Moja kwa moja tunakwenda katika kipindi chetu cha Screenshot, kipindi ambacho huwa kinatazamia ama kuangazia masuala mbalimbali ambayo yanakuwa yamehappen kwenye mitandao ya kijamii, lakini masuala hayo yanakuwa yanawahusu macelebrity. Hapa namaanisha watu maarufu. Kwa hivyo tunakwenda kuangazia na kutazamia mambo yao ambayo yanakuwa yamewazunguka, maisha ya mastaa, maisha ya watu maarufu. Na moja kwa moja leo tunakwenda kuangazia kwa Mbosso Khan Mshedede, lakini pia tunakwenda kuangazia kwa Nandy, tunakwenda kuangazia kwa Zuchu. Wote hawa watatu wametoa wimbo wao, lakini pia naomba tumuongeze na Dvoice. Wote hawa watatu wanne wametoa nyimbo zao mpya, na to be honest sijaona wimbo ambao ni mbovu. Unajua wimbo mbovu, sijaona wimbo ambao ni mbovu, lakini nyimbo zinatofautiana madaraja. Pamoja na kwamba zinaweza zikawa zote ni nzuri, lakini nyimbo zinatofautiana madaraja, lakini pia zinatofautiana namna ya mapokezi, mapokeo. Kwa hiyo hapa sasa ndio ambapo nakwenda ama nataka twende tukaangazie mimi na wewe, tusimwache mtu hata mmoja. Actually, Mbosso yeye alitoa wimbo wake unaokwenda kwa jina la Darasa la Saba, na wimbo huu kama hufahamu ama hujui, wimbo huu ndio unashikilia trending huko mjini YouTube. Wimbo huu ukiwa na Darasa la Saba, wimbo wa Darasa la Saba wa Mbosso, yes. Darasa la Saba wa Mbosso ukiwa na jumla ya siku 6. Ndani ya siku 6 wimbo huo ukiwa na jumla ya views 2,647,398. Huo ni wimbo wa Mbosso ndani ya siku 6 tu, na ukiwa namba 1 on trending. Lakini pia comment zikiwa jumla ya 10,000. Hizo ni comment ziko 10,000, likes ziko 93K. Hizo ni likes na comment. Sasa tunakwenda kumwangazia mwanamuziki mwingine, alafu tutakuja kudadavua mmoja baada ya mwingine. Kwanza tunaangalia namba zao, comment na like, alafu baadaye sasa ndo tunakwenda kuchambua wimbo mmoja baada ya mwingine. Kwa hiyo mimi ninachokihitaji ni wewe usitoke hapo, ili tuangalie hizi namba, alafu tuje tufanye uchambuzi kwa kina. Wimbo wa Baridi wa kwake huyu Dvoice, yeye akiwa amemshirikisha Zuchu, wimbo unaitwa Baridi, ukiwa na jumla ya watazamaji 572K ndani ya siku 4. Guys, hapa ndo mahali ambapo nataka uelewe vizuri, na ninaposema kwamba Mbosso amekuwa tishio ya hiki kizazi kipya tunachokiona. Ujue kuna kizazi cha kina Diamond Platnumz, alafu kuna hiki kizazi kipya kimekuja. Achana kizazi cha kina Diamond, wakina Harmonize, wakina Rayvanny, wakina Marioo, kizazi hiki kipya. So tukizungumzia kizazi kipya hapa tunazungumza kizazi cha kina Marioo, wakina Dvoice, wakina Mbosso, tunazungumzia kizazi hiki cha kina Jay Melody na wengine. Hiki kizazi guys, nataka niwaambieni, Mbosso amekuwa tishio kubwa sana. Ukiachana na Mbosso, Marioo ndiyo ambaye naye amekuwa ni mwiba wa kuotea mbali. Sasa Mbosso tangu ametoka Wasafi, moto wake umekuwa ni mkubwa. Sasa hapa ndipo ambapo nataka tuangazie sasa. Huyu Dvoice ni kizazi hiki cha kina Mbosso, ni kizazi kipya, lakini bado ndani ya siku 6 ana watazamaji 572,000, alafu likes akiwa na 17, alafu comment akiwa na 1,000. Imagine wakati Mbosso kule ana comment 10,000, huyu ana comment 1,000. Wakati Mbosso kule akiwa na likes 90,000 Na tatu, huyu ana likes 17,000. You can see the difference. Of course wimbo wa Mbosso ulianza mapema, lakini guys, nataka niwaambieni wametofautiana siku mbili tu kutoka huu wimbo, lakini Mbosso ana milioni 2. Yaani huyu hata nusu ya namba za Mbosso hajasogea hata nusu. Nadhani ndo yuko kwenye robo, kwa sababu 2,600, hata robo hajafikia, yuko kwenye theluthi, kwa sababu 2,600 robo yake ni kama ni dhoruba, ni dhahma kubwa sana. Sasa tunaachana na Divoice. Hizi zote ni nyimbo ambazo zimetoka hivi karibuni. Twende tukaangalie wimbo wa Zuchu, ingawa huu ni mpya, hatutaufanyia sana comparison kwa sababu huu wimbo bado ni mpya, umetoka jana ama leo kama if I'm not mistaken. Huu wimbo umetoka, wimbo wa Zuchu, I think ni promo. I think ni promo, ngoja tuangalie vizuri. No, sio promo. Sio promo. Nataka kushangaa kwa nini huu wimbo Zuchu ameuweka kwenye akaunti ambayo sio yake. Hii account inaitwa Hatmo Town. Sielewi kwa nini ameuweka huku Zuchu. Huu wimbo of course ni kama teaser, wimbo bado haujatoka, ni kama teaser tu. So huyu mtu aliyeweka ameweka teaser tu ya Zuchu, lakini wimbo wa Zuchu wenyewe haujatoka. So tunaachana na huu wimbo kwa sababu hatuwezi kuukagua, bado haujatoka, ni kama teaser tu imetoka. Twende kwa Nandy, twende kwa Nandy, twende kwa Nandy. Nandy wimbo wake unaitwa Asante, ni kama inspiration song, ni kama ni of course so kama ni inspiration song. Wimbo wa Nandy ukiwa trending namba 2, ukiwa trending namba 2, ukiwa na jumla ya views 1,600,000, 1,600,000. Wimbo huu ukiwa na siku nne, siku nne, comment zikiwa ni 3,200, alafu likes zikiwa 27,000. So huu wimbo umelingana na wa Divoice kwa kutoka pamoja, lakini Divoice ana 500,000, huyu ana 1,600,000. Nandy wimbo wake wa Asante. Divoice ana comment 1,000, wakati huyu ana comment 3,000. Divoice ana likes 17,000, wakati huyu ana 27,000. Divoice ana views 500,000, huyu ana 1,600,000. So you can see the difference. Kwa ukiangalia hapa Divoice ni kama bado anajitafuta, spidi yake sio kubwa, na Nandy ni mkubwa sana kwa Divoice, na huo ndio uhalisia. Lakini baba yao ni Mbosso. Mbosso amefanya maajabu makubwa sana. Yaani Mbosso kwanza, guys, hapa ndo mahali ambapo nataka tuchambue kwa kina wimbo wa Darasa la Saba wa Mbosso. Mimi nimependa story ya Mbosso. Nimependa namna ambavyo alikuwa anamtafuta huyo mpenzi wake. Lakini moja ya story ya kuvutia ambayo binafsi imenivutia, nimependa namna ambavyo Mbosso amemuweka mdogo wake katika ile character ambayo labda tungemuona Mbosso ndo anacheza, inge make sense, lakini kuna raha ya kumweka mtu ambaye amefanana na wewe, yani mtu ambaye mna mfanano, yani mtu akimwangalia anajua huyu ni Mbosso kweli mdogo. Kwa hiyo kamchukua mdogo wake kamweka pale, na mdogo wake ame act vizuri, ameperform vizuri sana, amecheza vizuri sana kwenye hii video. Lakini moja ya kitu ambacho kinavutia ni namna ambavyo video imebase kwenye uhalisia. Angalia maisha ya Mbosso, angalia namna anavyopanda lile gari bovu, anapanda kwenye bonnet buti sijui, anatoka hapo kasinzia, anaamshwa. Angalia lile kuku, ile kuku mle mpaka kwenye siti pale, angalia mpaka Mbosso na story ya kuhojiwa inavyofunguka mpaka inavyofunga. Kiukweli Mbosso anafanya kitu kizuri sana kwenye muziki wa Bongo Flava, na kuna ladha fulani hivi ambayo tulikuwa tumeona Kwa baadhi ya wanamuziki wakiimba nyimbo za mapenzi zenye story ndani yake. Mtu kama Best Nasso, mtu kama nyimbo za story pia 20%, mwingine ambaye alikuwa na nyimbo za story. Watu hao walikuwa na nyimbo za story, lakini Mbosso ana nyimbo za story. Alichokuja kubadilisha yeye Mbosso ni kwenye swags, ni kwenye melody, ni kwenye mashairi, ni namna ya uimbaji. Ameuweka kisasa zaidi. Kwa amejitofautisha na kina Best Nasso na kina huyo 20% na wengine ambao huwa wanaimba nyimbo za story. So Mbosso ukisikiliza katika hii, lakini pia moja ya vitu ambavyo Mbosso amebarikiwa ni namna ya kubadilika, ubadilikaji wake. Ukimsikiliza Mbosso wa Power alafu ukamsikiliza Mbosso wa Darasa la Saba, ni mbingu na ardhi. Hivi vitu havifanani. Kwa unaweza ukaona namna ambavyo ana change. Sikiliza wimbo wa Moyo, sikiliza hizi nyimbo zote, unaona ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo Mbosso ni mwanamuziki ambaye amebarikiwa sana kubadilika, na akibadilika anabadilika kwa utofauti mkubwa sana. I think Mbosso amejitahidi sana kumstudy Diamond Platnumz. Hivi vitu Diamond amebarikiwa sana. Diamond anaweza akakuimbia Sebene akawa tofauti na Diamond aliyekuimbia Zuena. Diamond anaweza kaja akakuimbia Sasampa akawa tofauti na Diamond aliyeimba Zuena, akawa tofauti na Diamond aliyeimba Wafiti Koffi Olomide. So hivi ni vitu ambavyo Diamond amebarikiwa navyo sana, na imekuwa kwa Diamond ni silaha kubwa sana. Same to Mbosso amebarikiwa sana hivi vitu na imekuwa ni silaha kubwa sana kwake. Mimi binafsi namuona Mbosso mbali sana sana sana, lakini mimi ushauri wangu kwa Mbosso sasa ni kujitahidi kutafuta kolabo ambazo zinaweza kumsogeza mbali zaidi. Namuelewa Mbosso alivyofanya kolabo hizi za remix ya Power, kitu gani alichokuwa nakitafuta, ingawa kile kitu hakikufanikiwa, lakini hakikufanikiwa kwa sababu kwangu mimi sikuona haja ya kufanya zile remix za Power. Kwa nilikuwa na wish kuona Mbosso akija na idea ya nyimbo mpya, alafu akitafuta wanamuziki ambao wamesogea mbali zaidi, akaweza kufanya nao na wakamsogeza. So kwangu mimi deni kwa Mbosso, deni langu kwa Mbosso ni kufanya collab ambazo zinaweza kumsogeza. Guys, Diamond mpaka tunamuona hapa alipofika ni kolabo zilimsaidia kumsogeza. Kutafuta kolabo ya wanamuziki ambao wana fan base kubwa, wanamuziki ambao fan base yao ni outside of East Africa, ili wewe uweze kuanza kusogea katika mipaka ya nje ya Afrika Mashariki. Ndio kitu ambacho mimi namdai Mbosso, na hiki kitu hahitaji kukifanya kwa pressure wala hahitaji kukifanya kwa uharaka, taratibu atafika. Mimi ni shabiki mkubwa sana wa Mbosso kutokana na muziki mzuri ambao anaimba. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Darasa la Saba ya Mbosso imefanya vibaya sana, imegaragaza watu. Kuna watu walikuwa na imani kwamba Power ni kama Mbosso ameibahatisha, lakini guys, this guy is very genius. This guy is very talented. Amefanya maajabu makubwa sana kwenye Darasa la Saba. Mambo yamekuwa ni makubwa zaidi. Naitwa Mr. Pimbi, mzee wa busara, mzee wa fakti. Kwenye uwanja wa comment section hapo, naomba shusha comment yako, niambie wewe binafsi mtazamo wako ni nini juu ya mada hii ambayo nimeileta mbele yako. Nyuma ya kamera yuko Kido, mtu mbadi, mtu mbaya. Tumepata sauti nzuri, tumepata picha nzuri, tumepata kila kitu unakiona kimekaa sawa bin sawia, ni kwa sababu yake. Shout out kwake, lakini asante kwa wewe shabiki ambaye umekuwa namba moja na mstari wa mbele kufuatilia content zetu, na asante kwa wewe ambaye umekwisha subscribe, na kwa wewe ambaye bado ni kuombe uweze kusubscribe, na kwa wewe ambaye ndo kwanza unafuatilia kwa mara ya kwanza, make sure unakaa karibu na Kajenjere TV. Asante.